بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ipo ukingoni. Ramadhani inatuacha. Ni juzi kila mmoja alikuwa analia, anahitaji Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tukiangalia mwezi huu unatupungia mkono wa lala salama. Fananisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani jinsi unavyokwenda kwa kasi na haraka na umri ambao kwamba uliokuwa nao. Mwezi unavyotuacha, kadhalika fikiria umri wako na wewe jinsi unavyotoweka. Ni kama mfano tu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati wowote Allah Jalla fi'ula anaponihitaji mimi ama akakuhitaji wewe, hakuna wa kumzuia. Allah subhanahu wa ta'ala anakuchukua, hataki kujua uliifanya ya kheri ama haukuyafanya ya kheri. Ikhwata al-iman, ikiwa mwezi huu unaondoka, tupo karibu na kuingia katika mwezi wa Shawwal. Je, mimi na wewe tumejiandaa vipi kutokamana na mwezi ambao ni wa Shawwal? Nina maana pana na kubwa, nafikiri mtanielewa insha Allahu taala pole pole. Hutuba yangu ambayo nitaizungumzia leo, madha taallamta min Ramadhana, umejifunza nini kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu Ramadhani ni kama mfano wa madrasa, Ramadhani ni kama mfano wa chuo. Je, kuwepo kwako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani umejifunza kitu gani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Lazima hayo masala uweze kujiuliza kwenye moyo wako. Madha taallamtu min Ramadhana, nimejifunza nini kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naomba tuende hatua kwa hatua, muniazime masikizi yenu pamoja na akili zenu, tuangalie ni mambo gani ambayo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mambo haya tunatakiwa tudumu nayo, tuendelee nayo hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fakad yantahi Ramadhan, hakika huenda mwezi ukamalizika wa Ramadhani. Wafaza fihi man faza, na amefaulu yule ambaye aliyefaulu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa khasira fihi man khasira, na amepata hasara ndani ya mwezi wa Ramadhani yule ambaye amepata hasara. Nani aliyefaulu? Aliyefaulu ni yule ambaye kwamba ameitumia Ramadhani hii, ameutumia mwezi mtukufu huu kama ndiyo sababu ya kubadilisha yale yote machafu na maovu aliyokuwa akiyafanya kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ikawa chanzo kumbadilisha, akarudi katika njia iliyokuwa sahihi. Huyu amefaulu. Lakini yule ambaye atakuwa ameingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na anaitumia Ramadhani ni kama aina ya miezi mingine, haoni tofauti na miezi mingine. Kuswali anaswali anavyotaka yeye, kufunga anafunga anavyotaka yeye, mambo yake ambayo kwamba ni ya mambo ambayo ni mabaya anafanya kama anavyotaka yeye. Kwa ufupi, hajabadilika. Huyu mtu ndiye atakuwa amepata hasara ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nad'u Allaha an nakuna min alfaizin alladhina ghafara Allahu dhanbahum wa taqabbala a'malahum wa a'taqa riqabahum minan nar. Wapenzi katika imani, narudi kwenye kiini cha hutuba yangu. Je, umejifunza nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Jambo la kwanza mimi na wewe tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tarkul fudhuli, ni kuacha mambo yasiyotuhusu. Jambo la kwanza ambalo mimi na wewe tunatakiwa tuwe tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tarkul fudhul, ni kuyaacha mambo ambayo yasiyotuhusu kama Waislamu. Wama yani linsana amrani, na yale mambo ambayo yanamhusu mwanadamu ni mambo mawili peke yake. Imma amru maishatihi, imma ni jambo la kuhusiana na maisha yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatukataza kuitafuta dunia, wala tansa nasibaka mina dunya, tafuta katika hii dunia mambo ambayo yatakuwa ni sawa kwako wewe, unapoyafanya yanamridhisha Allah jalla fi'ula. Mambo hayo Allah jalla fi'ula hajakukataza. Tafuta mali, lakini mali unayoitafuta iwe mali ile utaitumia kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia wakati wako katika kuyatafuta maisha, lakini wakati ule utumie kama alivyokupangia Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mwanadamu linamhusu Ni lile jambo la maisha yake. Wa imma amru akhiratihi, ama jambo jingine ni jambo la kuitafuta akhira yake. Kila mmoja anatakiwa apambane na afanye bidii katika kuitafuta akhira yake. Faman ishtaghala bighairi dhalik, yule ambaye atajishughulisha kinyume na mawili hayo niliyoyataja, kana min fuduli shughuli allati la tufidu al-abda la fi dunyahu wala fi akhiratihi, atakuwa amefanya miongoni mwa mambo ambayo yatakuwa hayamuhusu, hayana faida kwake yeye, si katika dunia wala sio katika akhira. Ikhwata al-iman, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ahris ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa, kuwa na hamu, uyafanye yale ambayo kwamba yatakuwa yanakuhusu wewe kama Muislamu. Usiyafanye mambo ambayo hayakuhusu wewe Muislamu. Wasta'in billahi wala ta'jiz, na uombe msaada kwa Allah jalla fi'ula, na wala usibweteke na wala usiwe mvivu. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatupa mwongozo ya kwamba yale mambo ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuyafanye katika hii dunia ni yale mambo ambayo kwamba yatakuwa na faida kwetu, sio hasara kwetu. Wengi tunafanya mambo ambayo kwamba yenye hasara kwetu, sio yenye faida kwetu. Leo naweza kukupa mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mlioamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita. Lengo ni nini? Ili muupate ucha Mungu. Kumbe hii Ramadhani Allah jalla fi'ula kutuletea, lengo lake anahitaji tupate ucha Mungu ndani yake. Sasa leo unapokwenda kuyafanya yale ambayo yatakuweka mbali na ucha Mungu, tambua moja kwa moja wewe Ramadhani kwako haikuwa chanzo cha mabadiliko ya yale maovu na machafu uliyokuwa ukiyafanya kabla ya Ramadhani. Leo inasikitisha shekhe, tembea Isili na baadhi ya sehemu nyingine ambazo Waislamu wako wengi wanafanya kazi. Maal asafi shadid, unaweza kumshangaa kijana wa Kiislamu ambaye nguvu zake ziko sawa, ziko sahihi, hana maradhi wala hana matatizo, anajificha ndani ya hoteli, anakula chakula au anakunywa chai au anafanya chochote ambacho hastahiki wakati ule kukifanya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Mtu anakula mgokaa wake, anakula mairungi yake, kama mnavyosema, anapiga jaba lake. Yaani utafikiri yule mtu hayuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa swali liko hapa, Mwenyezi Mungu Jalla fi ula ni wangapi ambao amewanyima neema ya kuwafikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu wewe ambaye kwamba umeipata nafasi hii, badala ya kuitumia nafasi hii ya dhahabu ukarekebisha makosa yako, ukajaribu kutafuta ucha Mungu, wewe ndiyo kwanza unamkosea Allah Jalla fi ula. Kisha mtu ukimwambia anakwambia, shekhe, inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu shekhe ni mwingi wa huruma, mwingi wa msamaha. Ni kama amesahau inna Allaha shadidul iqab, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Yaani wewe unamkosea Allah, unakula hadharani ndani ya mwezi wa Ramadhani, hauna matatizo yoyote ambayo yanayokusababisha mpaka ule, alafu unasema inna Allaha ghafurur rahim. Hii Ramadhani kwako ni vipi wewe mpaka unaitumia?
Kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa na pupa na hamu, uyafanye yale ambayo yatakuwa na faida kwako wewe, lakini sio kwa uwezo wako. Uombe msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akuwezeshe kuyafanya mambo hayo yaliyokuwa mazuri. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2664. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6650. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema kwa mara nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni, uzuri wa mtu ambaye ni Muislamu anatakiwa ayaache yale ambayo kwamba hayamuhusu. Yale ambayo hayakuhusu achana nayo. Huu ndio uzuri wa Muislamu. Mfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale aliyokuja nayo yafanye, na yale ambayo Mtume amekukataza yaache. Lakini leo inasikitisha wallahi, si vijana, si makamo, si wazee, imefika hali ya balaa. Leo angalia mifano midogo ambayo Muislamu anayafata mambo ambayo hayamuhusu. Leo kuna vijana wa Kiislamu wanavaa mikufu. Muulize, huu mkufu mtume wako Muhammad aliuvaa? Leo kuna vijana wa Kiislamu wanavaa vipuli. Muulize, Mtume Muhammad alivaa kipuli? Leo mtoto wa Kiislamu anavaa bangili kwenye mkono wake. Je, Mtume alivaa bangili? Hili ni pambo ambalo linamuhusu mwanamke, lakini leo mtoto wa kiume amekwenda kuingilia kitu ambacho hakimuhusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maneno mazito ambayo anayasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu fulani, yeye ni miongoni mwa watu hao. Unapomwona kijana wa Kiislamu kavaa mkufu kwenye shingo yake, mwite Fatima, mwite Zainab, akikasirika mtwange vizuri. Kwa nini umevaa mkufu wewe? Ni kama unamwambia Allah jalla fi ula, ya Allah, mimi nilitaka uniumbe Zainab, nilitaka uniumbe Fatima, leo umekwenda kuniumba mimi Muhammad, inakuwaje? Si ndio maana yake unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, lisanul hali afsahu min lisani lmaqali, ulimi ule wa vitendo unamueleza mtu zaidi kuliko ulimi wa kuzungumza. Yale matendo yako unayoyafanya yanajieleza wewe ni nani. Na ukimchunguza mtu huyo, kamuiga mchezaji mpira, kamuiga mwanamuziki, mpaka wengine leo suruali zavaliwa chini ya makalio huko, wenyewe wanaita katakei, sijui upande wa Dandora wanaitaje, lakini vijana wanaita katakei. Yaani kijana unaona hichi kidole kila akitembea anakitia huko Sodoma, alafu anakivuta. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ye mwenyewe akitembea anajiita lover boy. Mimi simuite lover boy, namuita bwege boy, yani mjinga wa kiume. Haya ni mambo ambayo hayatuhusu sisi. Kwa nini tunayavamia haya? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema nini? La tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa alquddati bilqudda hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Mtume anasema hakika mtafuata mienendo na tabia za waliokuwa kabla yenu nyinyi, hatua kwa hatua, bega kwa bega, hata wakiingia kwenye shimo la mburukenge hao mnaowafuata, la dakhaltumuhu, na nyinyi mtaingia nao tu. Qalu, wakasema masahaba, alyahuda wan nasara, wakati huo tuwafuata Mayahudi na Wakristo. Qala faman, Mtume akasema ni kina nani kama sio hao? Sasa leo unapofuata njia kama hizi, hizo njia hazituhusu.
Sasa ndani ya mwezi wa Ramadhan mimi na wewe tumejifunza ya kwamba hatutakiwi kuyafanya yale ambayo yasiyotuhusu. Hadithi ambayo niliyosoma imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 3976. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Al-Jami, utaipata kwa nambari 5911. Waqala ahadul hukama, amesema mmoja katika watu waliopewa hikma na Allah, dhayaul uqul, upotevu wa akili na uwenda wazimu na utaira, fi talabi lfuduli, ni katika kuyatafuta yale ambayo hayatuhusu. Ukimwona mtu anafanya jambo ambalo halimuhusu kama Muislamu, tambua huyo ni taira, tambua hana akili. Sijui kama tuelewana ndugu zangu. Hebu turudi katika majumba yetu, haya yasiyotuhusu yapo ama hakuna? Kwanza mtambue yule mtoto wa kike ndani ya nyumba, muangalie mavazi yale anayoyavaa. Je, yanamuhusu? Ndiyo vazi ambalo aliyoambiwa na Allah alivae? Lakini cha kusikitisha zaidi, si mzazi wa kiume wala wa kike, anamfagilia yule mtoto yale mavazi anayoyavaa. Kwa lugha ya Kinairobi, mtoto wake anapovaa lile vazi likatoa shepu vizuri katika mwili wake, anamwambia mtoto wangu, leo umetokelezea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtoto ametokelezea, wakati ni biashara unaitangaza kama mzazi wewe kwa huyo mtoto wako. Anapopita mbele za watu, ikawa watu wanaona kwenye mlima wa Kilimanjaro umeinuka, sijui kwenye mlima wapi umeinuka, pale pamezama, mtoto anaonyesha shepu yake. Hivi mnajua wanawake wako figa ngapi ya jamani? Wanawake wako figa za aina tatu, shekhe. Si uhuni na kueleza wewe pia mwenye kutaka kuoa uangalie. Ukuambiwa ndio ukaoe tu shekhe, lazima utafute kifaa cha nguvu. Mke ni fanicha ndani ya nyumba shekhe. Usitafute mwanamke ajulikani anakwenda ama anarudi. Hata mbele za watu huwezi kutembea naye. Ukiulizwa shekhe, dadangu shekhe, shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi. Wanawake wako sifa za aina ngapi? Tatu shekhe, kwa nne. Kuna figa 8 ambayo yaua vijana humu ndani. Ni kweli si kweli? Alafu ndani kidogo mzigo, hiyo inaitwa 8. Alafu kuna 9, unaijua vizuri eh? Tunasema lile nyumbile la simba, huku juu kajaa, alafu chini kapigwa pasi. Sasa kuna wanaume wanalia na hizo hizo figa. Lakini pia kuna mwanamke ambaye ni namba 6, chini kapigwa mzigo wa kutosha, alafu juu mwembamba, ili mradi kila mmoja apate wake katika ulimwengu, si ni kweli? Sasa ndiyo mtoto yuko figa 8, umekwenda kumvalisha vazi ambalo lililobana latoa shepu yake. Hebu niambie, anapotembea mbele za watu, si ina maana tayari unaitangaza zinaa wewe kama mzazi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua anasema nini? Sinfani min ahli nar, watu aina mbili hawa au makundi aina mbili ni makundi ya motoni. Tena Mtume akasema lam arahuma qat, sijapatapo kuyaona hayo makundi. Yako wakati gani? Ni wakati huu wetu. Hilo moja liache, mimi nataka hili la pili. Nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilat, ni wanawake ambao waliovaa lakini wapo uchi, wamevaa lakini wapo uchi. Maulama wanasema amevaa mtu lakini yuko uchi, amevaa vazi ambalo linaonyesha taswira ya mwili wake. Palipozama pamezama, palipoinuka pameinuka. Huyu ndiye aliyevaa lakini yuko uchi. Tena wamepotea, wamepoteza na wenzao. Leo mtu kavaa vazi ambalo la kisheria, unamkuta anampata mwenzake anamwambia, oya, vipi bwana, hauoni ukivaa hili vazi la Kiislamu linakutoa kama kibibi kizee? Sasa watu watajuaje kwamba wewe ni msupu, wewe ni mzuri? Ondoa. Anamfanyia nini? Dawa, achane na Almaila, vichwa vyao hao wanawake ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Yani maana yake jinsi alivyosuka zile nywele zake, hata hijabu yenyewe haiwezi kukaa. Leo hijabu zinazovaliwa ni zile ambazo kwamba za shingoni, kichwa kiko wazi, hijabu kama kijitambara kimewekwa hapa, watu wanatembea ili waone zile nywele. Mtume anasema nini kuhusiana na wanawake hao? La yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, hawaingii peponi wala harufu ya pepo hawaipati. Katika majumba tunayafanya mambo mengi ambayo hayatuhusu. Sasa ukimwona mtu anayafanya ambayo hayamuhusu kama Muislamu, tambua hana akili, huyo ni taira tu. Sio mimi, ni watu wenye hikima wanasema hivyo, sijatukana mtu hapa. Nenda kwenye kitabu Ghurarul Hikami wa Durarul Kalimi ukurasa 1901. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, dakhala rajulun ala Daud at-Ta'i faqala, aliingia mtu mmoja kwa huyu bwana ambaye anaitwa Daud at-Tai. Kisha huyu mtu akasema baada ya kuingia kwenye nyumba hiyo, inna fi saqafi baitika jid'an maksuran, hakika kwenye dari ya nyumba yako kuna mti ambao kwamba umevunjika. Yaani huyu ni mgeni kaingia, kisha baada ya kuingia akapata wakati wa kuangalia dari ya nyumba, akamwambia mwenyeji ambaye mwenye nyumba, hakika ya juu ya dari ya nyumba yako kuna mti pale umefanya nini? Umevunjika. Faqala, akasema huyu bwana Daud Ataiji, yabna akhi, ewe mtoto wa kaka yangu, inni fi hadha albaiti, hakika yangu mimi nipo kwenye nyumba hii mundu 20 sanatan, tangu miaka 20 nipo ndani ya hii nyumba. Ma nadhartu ila saqafi, sijawahi kuangalia juu ya dari. Allahu akbar! Miaka 20 anasema niko kwenye nyumba hii wala sijawahi kuinua kichwa changu kuangalia juu ya sakafu ya nyumba yangu. Ina maana wewe leo kuingia hata nusu saa hujamaliza, ushajua juu ya nyumba yangu kwenye dari kuna mti umevunjika. Hii ni mfano ambao kwamba tuko nao sisi pia Waislamu baadhi yetu kuyafanya mambo yasiyotuhusu. Leo Ramadhani watu wamealikana kwa wingi, si ni kweli? Lakini wengi wanaoalikwa ndani ya mwezi wa Ramadhani wanakuja kufuata yasiyowahusu. Mtu amekaa pale kwenye kochi anaambia shekhe, sabra inshallah, kuwa na subra kidogo, alafu muangalie jicho linavyozunguka shekhe. Nyumba ataijua kwa nusu saa ndani nje. Basi pia mfurahishe na hiyo futari ukimletea, lakini futari yenyewe ikiwa ni ya kuungaunga, umeumia. Kwa sababu gani? Hiyo habari yote aliyoiona ndani ya nyumba atakwenda kuitoa wapi? Nje. Kuna watu alhamdulillah, Allah kawapa uwezo, ukiingia ndani ya nyumba wala hutaki kutoka shekhe. Lakini kuna mtu shekhe, na Ramadhani hii amejua ubora na fadhila wa kufuturisha, hali yake ni taabani, akaona wacha nijipige pige leo nijinyime, angalau nimtafute ndugu yangu aje afuturu hapa. Hapo ndio pabaya shekhe wangu. Akikanyaga ile nyumba, jinsi atakavyokufanya upelelezi, we mwenyewe nje watembea, waona umevaa mavazi, lakini kumbe uko uchi, habari zako zote ziko nje. Na haya ndio tuko nayo leo. Tena mimi najaribu kutoa nasaha kwa kina mama na nyinyi kina baba na ndugu zangu, wakati umealika watu pale nyumbani, shekhe, mke wako asilete chakula pale shekhe. Tunakosea sisi mara nyingi. Pengine Mwenyezi Mungu mke wako kamjalia ana mzigo, sio wa mchezo shekhe. Ndio ameingia, si unajua akina mama nyumbani shekhe, wakiingia leso zao wamejifunga funga, basi akipita akiinama inama akiinuka, waua mtu mwingine huko shekhe.
Mwanamume hauna wivu wewe shekhe, hauna wivu shekhe. Unataka wanaume mke wako apita ingia huku, akitoka ingia huku, ingia. Shekhe, kuna wanaume wamechanjwa kuulimi, akitupa neno moja tu mke umemkosa. Kuwa makini shekhe. Ndugu yangu katika imani, kisa hiki utakipata kwenye kitabu kinachoitwa Alwaktu Anfasu La Taudu, Alwaktu Anfasu La Taudu li Abdul Malik Al-Qasim. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, natoa mfano wa pili katika yale ambayo hayatuhusu. Wa kharaja Hasan ibn Abi Sinan yawm al-Eid, alitoka siku moja Hasan mtoto wa Abi Sinan siku ya Eid, amekwenda kwa ajili ya kuswali Eid. Na sisi kwa uwezo wake Allah twamuomba Allah atufikishe siku ya Eid insha Allah. Sasa huyu bwana ametoka kwenda kuswali Eid. Falamma rajaa, pindi aliporejea kutoka kwenye swala ya Eid, qalat lahu imraatuhu, mke wake akamwambia mumewe ambaye ni Hasan, kam min imraatin hasnaa kad nadharta alyawma, ni wanawake wangapi warembo na wazuri leo umewaona barabarani ikiwa enda kuswali Eid? Ndio ujue wanawake pia wana wivu shekhe. Anamuuliza mume wake, ni wanawake wangapi warembo umewaona wakati watoka unakwenda kuswali swala ya Idi? Falamma aktharat qala, pindi alipokithirisha kumuuliza hilo swali mume wake naye akasema, waihak, una nini wewe mwanamke? Ma nadhartu illa ibhami, sikuangalia isipokuwa dole gumba langu, mundhu kharajtu min indik, tangu nimetoka kwako, hata rajatu ilaiki, mpaka nimerejea kwako wewe. Allahu akbar. Shekhe, angalia wacha Mungu shekhe. Mtu anatoka kwake nyumbani kuhofia fitina na mitihani, anatembea analiangalia dole gumba lake, dole gumba hili. Haya, mimi na wewe tukutana na mizigo mingapi huko? Wengine mpaka tunataka kugongwa na magari shekhe. Mtu akipita shekhe, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, itakillaha shekhe. Kwani nani asiyejua kwamba Allah ndio mzuri wa kuumba? Hakuhusu yule. Allah anakuambia wewe mwanamume unapotembea macho yako haya yatakiwa yaangalie chini. Lengo ni nini? Ni kuepukana na vitu kama hivi. Kuna ile kuangalia mara moja, sio kwa kukusudia, ni kwa bahati mbaya shekhe. Wafanya namna hiyo, wataka kuvuka barabara, ukifanya hivi mzigo, subhanallah. Tunaona vizuri. Lakini leo shekhe, ukifanya hivi mzigo, alafu ndio unakwenda namna hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wengine inafikia mahala mpaka kwenda kuomba namba ya simu shekhe. Dada samani, salamu alaykum shekhe, alaykum salam. Wajua Waislamu kujuana muhimu shekhe. Inna lillahi. Haya maneno utayapata kwenye kitabu kinaitwa Hilyatul Awliyai wa Tabaqati al-Asfiya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wapenzi katika imani, ningependa tuangalie jambo la pili na tuweze kukomea hapo insha Allahu Ta'ala. Katika mambo ambayo Muislamu alikuwa akiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambayo ni katika mambo anatakiwa aendelee nayo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, idkhalu sururi ala nnas, ni kuingiza furaha juu ya watu. Leo kuna masakini, kuna mafukara ambao ndani ya mwezi wa Ramadhani walikuwa hawajui watafuturu wapi, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani hawakuteseka, hawakupata tabu. Kwa nini? Kuna ndugu zao walijitolea kuwafuturisha.
Futuru nyumbani kwako. Hii ni furaha ambayo alikuwa unaiingiza ndani ya moyo wa ndugu yako Muislamu. Jambo hili usiliache baada ya kumalizika Ramadhani, watakiwa ufanye nini? Uendelee nalo, kwa sababu inasikitisha. Leo utakuta matajiri wanazunguka na magari kwa magari, shekhe, wanawapangisha watu foleni, wanawapa vyakula. Ni kweli si kweli, shekhe? Ukimfikia yule tajiri ukalalamika, hataki useme sana, shekhe, wallahi nimekuja leo nyumbani. Shekhe, samahani shekhe, shida yako nini shekhe? Futari tu shekhe. Basi inshallah. Mzee anatoa na kuhisabia, inshallah, niombee dua inshallah. Anakwenda mtu. Kwa nini tajiri huyu ndani ya mwezi wa Ramadhani awe na huruma na upendo wa kiasi hiki, lakini Ramadhani inapomalizika huruma na upendo unapotea? Kwa nini? Mnajua kuna hikma gani? Miongoni mwa hikma za Ramadhani ni Allah kutaka kumfahamisha yule tajiri ile njaa anayoipitia maskini kwenye siku za kawaida ni hii, na ndio maana wakati ule anakuwa na huruma, kwa sababu wakati ule njaa anaijua vizuri, ndio maana hamzungushi yule maskini, anampa. Lakini Ramadhani ikishamalizika, shekhe, wala tusiende mbali, sita haijakuisha, yule tajiri aliyekuwa akikupa Ramadhani mfate tena. Shekhe, nimekuja Ramadhani, shekhe, imeisha, samani, mimi ofa yangu ilikuwa ni Ramadhani, kwa sasa hivi jaribu kwa watu wengine shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, inna idkhala sururi ala nasi qimatun aliyatun min hadha ad-din, jambo la kuingiza furaha katika nyoyo za Waislamu wenzako lina thamani kubwa, lina daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hii dini yake. Waqad wadaa Allahu a'zama aljazai faqal, Allah ameweka malipo yaliyokuwa makubwa akasema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Hakuna mnachokitanguliza katika yale mambo ya kheri mnayoyafanya isipokuwa mtakwenda kuyakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika ya Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya enyi wanadamu, Allah anayafahamu na anayajua na anayaona yote. Hii ni Suratul Baqara ya 110. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ahabul a'mali ila Allah, matendo yanayopendeza zaidi mbele ya Allah, sururun, ni ile furaha, tudkhiluhu ala muslimin, ambayo utaiingiza kwa Muislamu wenzako. Katika vitu ambavyo Allah anavyovipenda ni pale unapoingiza furaha katika moyo wa Muislamu wenzako. Jiulize ndugu yangu katika imani, jambo hili lipo kwako? Huwa unamtakia yule ndugu yako kheri kwa kumuingizia furaha kwenye moyo wake? Au leo sisi tunajazana huzuni katika mioyo yetu? Au takshifu anhu kurabatan, au kumuondolea yule ndugu yako matatizo aliyokuwa nayo. Katika jambo ambalo lapendeza zaidi kwa Allah ni kuondoa matatizo kwa ndugu zako Waislamu. Lakini leo tunapeana nini? Matatizo sisi. Na Muislamu anapopata shida, baadhi ya Waislamu wanafurahia shida za wenzao. Sheikh, mtu anamwambia kabisa mwenzake, na bado safari hii mpaka utatembea peku bila viatu wewe. Huyo anamwambia Muislamu mwenzake, Sheikh, ambaye kwamba anatakiwa amuingizie furaha ndani ya nini? Ya moyo wake, Sheikh. Au tatrudu anhu ju'an, au muondolee ndugu yako njaa. Njaa ni mbaya shekhe, tena ogopa njaa ya usiku, afadhali njaa ya mchana shekhe. Usiku ni balaa shekhe. Ile nyumba wewe mpaka upate usingizi utaitoa kasoro kila sehemu. Hii taa fundi hapa alikosea, alikuwa anatakiwa iweke hapa, lakini nyumba irangi naona kakosea kabisa. Hii rangi ingekuwa na rangi hii, yote njaa tu basi.
Muondolee ndugu yako njaa. Na leo masala haya shekhe ya njaa yapo mpaka kwa walimu wetu wa madrasa. Nazungumza uongo shekhe? Mimi sioni haya, huwa anasema shekhe, wala sifichi. Angalieni tu upande wa walimu wa madrasa wanavyolalamika. Fizi kule shule huwa zinatoka nzuri. Mtoto akifukuzwa baba hataki hata sekunde akae mtoto wake nyumbani, yuko radhi akamtafute mtu amkope pesa, sio amwambie bwana, ndugu yangu samehe, lakini nisaidie. Anakwenda kumrudisha mtoto shule. Haya, angalia njaa ya walimu madrasa shekhe. Pengine kaambiwa tu mwisho wa mwezi 500, 500 tu shekhe, kaambiwa 500 shekhe. Mtoto anakuja kusema basi leo mama tarehe 10 mwalimu ameniambia nifanye nini? Nisirudi bila hiyo 500. Walimu wana njaa hawa. Inna lillahi. Mbona shule usemi kama walimu wana njaa? Lakini madrasa mwalimu aonekana ni malaika, anakuja kupewa aya, kila kitu anasomewa. Tena mzazi aya anayoinua kubwa zaidi, inna Allaha ma'as sabirin. Yani akwambia leo mwalimu uwe na subra. Namaliza hadithi hii, au takdhi anhu daina, katika jambo ambalo linalomfurahisha Allah, katika amali ambazo ni njema mbele ya Allah, kumlipia ndugu yako deni. Ukimwona Muislamu mwenzako kahama mpaka mtaa shekhe, mpaka duka kahama, maana adaiwa shekhe. Shekhe vipi, mbona huonekani huku shekhe, na waishi hapa hapa? Wallahi kuna jirani hapo shekhe amenikopesha deni limefika 10,000 shekhe. Angalia Muislamu mwenzake atakavyomwambia, naye waomba sana, wakopa sana shekhe, una hata sura ya haya? Hana, afanyeje sasa? Ukitaka kumsaidia ndugu yako Muislamu, hautakiwi kila siku kumpa hata 1000. Haya ni makosa, analala kiakili. Muonyeshe njia ya kuitafuta 1000. Leo katika family kuna watu wana kazi nzuri na wana vyeo makazini, wana uwezo wa kuondoa njaa za ndugu zao, wana uwezo kuwasaidia ndugu zao. Vipi? Kuwachukua wenzao kwenda kuwaingiza kazini. Lakini leo roho mbaya zilivyokuwepo kwenye family leo, mtu yuko radhi akamchukue mtu wa kando amwandike kazi, lakini yule ndugu yake ambaye kwamba kila siku anakuja akimlilia shida hayuko tayari kumwandika kazi. Kwa sababu gani? Anahitaji yeye kwenye familia aonekane ndio kidume mwenye pesa moja, na anahitaji kila siku yule ndugu yake awe atakuja alalamike kwake, awe atakuwa mnyonge kwake. Wallahi huu si Uislamu shekhe. Na hii imefikia mpaka sisi Waislamu kwenye makampuni, katika upande wa kazi mbalimbali, mtu akija kama vile Sheikh, salamu alaykum, alaykum salam, Sheikh, wallahi natafuta kazi, nafasi ipo Sheikh. Jamaa ataangalia vyeti alafu atamwangalia, hadha Isa Muhammad Isa. Sheikh, nafasi wiki iliyopita tumepata mtu, angoja Njoroge aje hapa. Njoroge akija pale ndo atamweka, lakini Muislamu mwenzake hawezi kumweka. Hii ni hasadi Sheikh. Hadithi imepokewa na At-Tabarani, utaipata kwenye kitabu chake nambari 12 ukurasa ni wa 453. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi targhib, utaipata kwa nambari 955. Wapenzi katika imani, najua watu wengi sana nimewaacha hoi bin taabani. Huyu bwana inakuwaje katika Ramadhani anatuzungumzia mambo tofauti? Si ni kweli eh? Watu walitarajia ustadhi azungumze zakatul fitri, watu walitarajia ustadhi azungumze kiamu leil. Haya yamezungumzwa sana katika hizi siku 10, ila mimi nimeangalia baada ya Ramadhani kumalizika, wengi tunarudi tulikotoka kubaya. Nahitaji watu wabaki katika Ramadhani, iwe miezi mingine kama Ramadhani. Sio kwamba Mungu anapatikana ndani ya Ramadhani peke yake. Leo watu wanamuogopa Allah ndani ya Ramadhani, lakini Ramadhani ikimalizika, kuna watu hapa, mimi sikuoni, lakini ukiniangalia sana isijokuwa ni wewe. Kabla hujaingia kwenye Ramadhani ulikuwa na kiji mwanamke pembeni hapa, mpango wa kando ule, au kuna kiji girlfriend pembeni.
Ukamwambia una habari, Ramadhani si ndio hiyo eh? Sasa bwana, nahitaji kuwa close na Mungu wangu, naomba ukae kwenu, niache mimi na Mungu wangu. Sasa angalia huyu mtu shekhe, ndani ya Ramadhani kajua kuna Mungu, zinaa kaiweka pembeni, miraa kaiweka pembeni, jaba kaweka pembeni, kila aina ya jambo ovu kaliweka pembeni. Inakuwaje Ramadhani tu ikimalizika, jaba kama kawaida shekhe, mairungi kama kawaida shekhe, zinaa kama kawaida shekhe. Tena ni kama kwamba amefunguliwa kutoka sehemu fulani, ana ukwiru na uchu. Na ukitaka kulijua hilo, angalia tu mwezi ukishaonekana tu, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, simu zimefanya nini? Zimeanza. Vipi my love, my sweetheart? Anarudi kwenye line huyo eh? Sasa nahitaji kesho tukale Idi sehemu fulani, wanaenda kujivinjari hao. Ndugu yangu, hebu jiulize, wakati ule unajivinjari kwenye hoteli, kwenye gesti fulani, upo juu ya kifua cha mwanamke, malakul mauti ndo anakuja anakwambia roho yako anatakiwa niichukue. Inachukuliwa roho, unakula mzigo wa kufuka vipi mbele ya Allah wewe? Au unakunywa pombe shekhe, malakul mauti anaichukua roho yako, unakwenda vipi mbele ya Allah wewe? Tubadilikeni, iwe Ramadhani ni chanzo cha kubadilisha maovu yote ambayo tuliyoyaacha kabla ya mwezi wa Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Aqim as-salah.
مال من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hakuna asiyefahamu ya kwamba kina mama sasa hivi wanakwenda mbio. Mbio zenyewe ambazo wanazokwenda kwa sasa ni kwa ajili ya mavazi ya watoto wao katika siku ya sikukuu au siku ya Idi. Hiyo inafahamika. Kina baba sasa hivi ndani ya nyumba hakuna amani, na yaweza kufikia kwa sasa mwanamume pia kunyimwa haki yake ya tendo la ndoa. Kwa sababu gani? Katika siku zilizobakia chache anaona ya kwamba mpaka sasa majirani wenzangu, ndugu zangu, familia zao tayari washawatafutia nguo za sikukuu ama zaidi, na huenda mpaka ikawa nyumba pia imebadilishwa, makochi yakawa mapya, pazia zikawa mpya, lakini mbona mimi mpaka sasa hakuna mabadiliko yoyote? Basi kwa hali hii mwanamke huutumia uwezo wake wa jambo ambalo ni zito kabisa anaponyimwa mwanamume ambaye ni tendo la ndoa katika kuyafanikisha mambo yake. Naomba mnisikilize vizuri mama zangu, dada zangu. Kumbuka wakati ule mwanamume anapokuhitaji kwa ajili ya tendo la ndoa, wewe ukakataa kufika kwenye kitanda chake, ukakataa kujibu ule mwito, basi unapata laana ya malaika usiku mzima mpaka kufikia asubuhi. Sasa hebu jiangalie ndugu yangu katika imani, Ramadhani nzima hii umempikia mume wako vyakula vitamu vitamu, anafurahi, anaona raha. Ramadhani nzima hii umesoma Qur'an. Ramadhani nzima hii umefanya ibadati na adhkari mbalimbali. Inakuwaje unakuja kuziharibu katika hizi siku chache ambazo zilizobakia kwa sababu tu ya nguo za Idi? Tunafahamu sisi wanaume ya kwamba wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kutumiliki sisi wanaume, hatulikatai hilo. Na hayo si maneno yangu mimi, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja mpokezi wa hadithi anasema ima ilikuwa ni Eidul Adha au Eidul Fitri. Mtume baada ya kuzungumza na wanaume alikuja kwa upande wa wanawake akawaambia, ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka kwa wingi. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia hao wanawake, ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka. Kwa nini Mtume ayaseme maneno hayo kwa wanawake? Akasema, fa inni raaitukunna akthara ahli nar, hakika yangu mimi nimeonyeshwa nyi wanawake mtakuwa wengi motoni. Sasa wanawake wa zama zile wakataka kujua wingi wetu wa kuwa motoni ni kwa sababu gani ya Rasulullah? Mtume akawaambia, antunna takfuruna al-ashira, nyinyi wanawake nyinyi hamna shukurani. Nyinyi wanawake nyinyi hamridhiki mnachopewa. Leo mwanamke unaweza kumfanyia mwaka mzima au miaka yote kwenye umri wake wema na asihisi kasoro, ila siku moja tu akaona kitu akakitamani kile kitu, akamfata mume wake akamwambia, mume wangu, nimeona baibui zuri kwa jirani yangu, au kama watu wanavyowapa majina kwa sasa, khabaya. Nimeona khabaya zuri pale kwa yule jirani yangu, naomba angalau ukaninunulie. Ameniambia ni 10,000. Wakati mume mwenyewe hiyo 10,000 ya kumpa akanunue hilo habaya hana. Yule mume akamwambia, sasa mke wangu, chagua hili moja katika haya mawili. Kuna watoto wako hawa hawajavaa Idi hii. Sasa chagua ile pesa ambayo nitanunulia nguo za sikukuu za watoto wako, niachane na mambo hayo, nikupe wewe ukanunue hilo baibui. Msikilize mwanamke atakavyosema. Atamwambia nini mume wake? Wallahi, tangu nioe wewe hujanifanyia wema hata siku moja. Wewe mwanamume wa aina gani wewe? Huhisi wivu wanawake wa majirani zako wakivaa wakatembea vizuri, wanafurahia katika upande wa siku ya Idi? Leo kila siku waniona dera ni hilo hilo, lanuka moshi, limechakaa. Ukiniona ndo mcha Mungu kweli kabisa. Ucha Mungu gani? Hatujui kama ucha Mungu ya jamaa ni kuvaa nguo za kuchakaa. Hakuna ucha Mungu wa aina hiyo. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anakipenda kile kizuri. Sasa kama mume wako hana afanyeje? Sasa sababu ya kwanza wanawake ambao watakuwa wengi motoni ni nini? Antunna takfuruna al-ashira, nyinyi wanawake hamna sifa ya shukurani kwa kile mnachopewa na waume zenu. Sio mimi mkatoka na jina, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sifa ya pili akasema nini Mtume? Tukthirina laana, mnakithirisha mambo ya kulanilani. Jambo dogo tu, nenda mwana kwenda wewe ukapate gari kigonge, ukirudi hapa umebebwa maiti wewe. Sasa umwambiaje maneno hayo mume wako wewe? Alafu angalia, wakati mwingine huenda ni wakati ule wa kujibiwa nini? Kujibiwa dua. Mume wako anatoka na miguu yake, akirudi hapana, amebebwa maskini ya Mungu ndani ya nyumba. Vipi, kulikoni? Ah, ndo hivyo bwana, kama unavyomuona. Ukitafuta tatizo lilikuwa wapi? Ni wewe mwanamke, maneno yako ya kumwapiza yule mume wako. Sasa ninakuja mahali shahidi, Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya hadithi akasema nini? Ma raaitu nuqsana aqli wa dini min ihda kunna adhhaba lilubi rajuli alhazim. Sijaona watu wapungufu wa akili na dini kama nyi wanawake. Ni mimi nilosema. Shekhe, sikilize vizuri shekhe, una mke mmoja ama wawili shekhe? Inna lillahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sijaona watu wapungufu wa akili na dini kama nyinyi wanawake. Wakataka kujua wanawake wale upungufu wetu wa akili na upungufu wetu wa dini ni upi? Mtume akawaambia upungufu wenu wa dini. Je, mwanamke akiingia hedhini anaswali na kufunga? Wakasema hapana. Basi Mtume akawaambia huo ndo upungufu wenu wa nini? Wa dini. Leo ushawahi kumsikia mwanamume anaingia hedhini au kwenye damu ya uzazi? Labda kiama kisimame. Tumeelewana vizuri shekhe? Lakini pili, upungufu wenu wa akili, je, haikuwa ushahidi wa mwanamume mmoja ni sawasawa na ushahidi na wanawake wangapi? Wawili. Leo mimi na huyu shekhe hapa kuna kitu nahitaji tukopeshane, tuandikishiane. Sawa, ikawa kuna mwanamume mmoja na wanawake kama hivi wengi. Yule mwanamume mmoja atasimama upande mmoja, lakini sehemu iliyosalia ya mwanamume mwingine ambaye hayuko atatumika mwanamke wa kwanza na wa pili, wawe wamesimama nafasi ya mwanamume huyo mmoja. Kwa nini? Huyu akisahau akumbushwe na nani? Na mwenzake. Mmenielewa? Hapa sasa inamaanisha ya kwamba shekhe mwenye mke mmoja yupo na mwenda wazimu ndani ya nyumba. Ili aweze kukamilika akili yake ni sharti aongeze mke wa pili. Shekhe, nisikilize vizuri, samani. Tumefahamiana? Mwisho kabisa namaliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipande cha hadithi akasema, adhhaba lilubi rajuli lahazim. Lakini ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kuiba akili ya mwanamume shujaa. Kuna mtu anainua vyuma shekhe, amejaa miraba minane, akiwa nje anakoromea wanaume wenzake huko. Mtu akifanya mistake fulani amekwenda naye, lakini akiingia ndani ya nyumba kuna kuwaje? Akitia tu ule mguu, akianza ambaye hii ni serikali nyingine. Huko ulikotoka na balaa zako huko huko, hapa achana na hasira zako, ingia ukiwa safi. Mwanamume anasema sam'an wa ta'an ya zaujati. Dude zima shekhe limejaa madevu kama simba, lakini linakalishwa shekhe kama jitoto. Huu ni uwezo Mwenyezi Mungu Allah amewapa nyi wanawake. Na ndio hapa unaambiwa mwanamke, tumia uzuri wako kama uchawi wa kumroga yule mume wako. Usiende kwa waganga. Ule uchawi ambao unaofuata kwa waganga ukaenda mroga mume huwa unaisha. Na wakati mwingine ukija ukimalizika unakuwa mbaya zaidi. Wewe si ulimfanyia akupende wewe peke yako, unakuja unabadilika, anachukia mpaka wewe mke wake. Kila aina ya dawa umrudishe kwenye njia haiwezekani. Kwa hiyo mnatumia huu udhaifu ya kwamba akili zetu mmezichota siku kama hii ya leo. Sasa tunataka nguo za nini zaidi? Mwanamume ametoka huko alikotoka, kakutana na mizigo ya wanawake, si mchezo shekhe. Akiingia ndani ya nyumba mwenyewe ashaoga, ashapiga chakula chake, anakuita my wife, my honey, vipi, nataka tuingie kiwanjani. Unamwambia nini? Ukitaka kieleweke, ukitaka kieleweke, weka mzigo mezani. Yaani leo tendo la ndoa nafanya nini? Nauziwa. Mbali na mahari niloyatoa, nauziwa tendo la ndoa shekhe. Na mwanamume kwa sababu akishafika kwenye zile anga zile, huwa akili haifanyi kazi tena. Hata kama ziko kotini, si za kwake, atakwenda kuzitoa. Ili mradi afanye nini? Akili itarudi baada ya kuwa ashamaliza ule mchezo. Ndio akili sasa yarudi. Mke wangu alikuwa asemaje vile? Tushamalizana mimi na wewe. Kaangalie maarifa mengine. Msitumie udhaifu huu kwa kipindi hiki cha mwisho kuwalazimisha waume zenu kuyafanya mambo ambayo yako nje ya uwezo wao. Kwa sababu mnapofanya hivyo, kuna wengine ambao wako nje wanazitamani hizo nafasi. Na hivyo unajua yule ambaye yuko nje Huwa anajionyesha kuwa ni rahisi kuliko wewe ambaye uko ndani. Yule anajionyesha ni dhaifu zaidi kwa mume wako, wewe umesimama ngangari. Wako wengi wanawake. Kwa hiyo wapenzi katika imani, wasia wangu ambao nautoa kipindi hiki ambacho wahitaji nguo za sikukuu, tumia usulubu na njia nzuri katika kutafuta habaya lako unalolitaka, katika kutafuta nguo za watoto wako unazozitaka. Lakini mwisho kabisa ni nguo ambazo zitakuwa zinamridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nguo ya kiasara hasara mvalie mume wako ndani, hata vaa chupi na sidiria ndani, haina shida, si uko ndani kwa mume wako. Lakini upande wa nje ni vazi ambalo la heshima, adabu. Mpaka hapa kwa wasia huu mfupi, shekhe wangu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale ambao wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka inshallah. Nimeambiwa mwisho kabisa wa maongezi yangu nitoe nafasi angalau chache za kuweza kuulizwa maswali. Inshallah, katika maswali mtakayoniuliza nina uwezo wa kujibu nitajibu. Kama sina uwezo, shekhe hapa atanisaidia. Kama itakuwa naye pia ni hivyo hivyo kama mimi, Allahu a'lam. Tutasimamia hapo, kwa sababu wala tastahi idha suilta amma la ta'lam an taqula la ta'lam. Tumeelewana vizuri? Naam. Haya, natoa nafasi ya swali la kwanza. Usione haya, niulize swali inshallah. Usione haya inshallah, niulize swali. Naam, mwenye swali naona mkono kule umesimama left yangu. Naam, bismillah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilisikia ati mwanamke anakatazwa kabisa kusoma
Enua sauti nikusikie kidogo.
wakati wa hedhi. Tuliambiwa mwanamke anakatazwa kabisa.
Huyo aliyokuambia ni nani wewe? Maana ushatumia lugha uliambiwa,
Nilisikia
ulisikia.
mwanamke anakatazwa kabisa kusoma Quran hata kama amebeba kichwani.
Aiwa, mashallah. Swali la kwanza ndio hilo. Nataka niulizwe kama maswali matatu hivi manne, alafu ndo nijibu moja baada ya jingine. La dadangu pale anasema amesikia ya kwamba mwanamke amekatazwa kusoma Qur'ani akiwa hedhini. Labda nikwambie kitu dadangu, hakuna hadithi hata moja iliyokuja ambayo ni sahihi imemkataza mwanamke kusoma Qur'ani akiwa hedhi. Hakuna. Tumeelewana vizuri? Hiyo hadithi hakuna. Na kwamba hiyo hadithi hakuna, katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake walikuwa wanaingia hedhini, na wanapoingia hedhini au kwenye damu ya uzazi walikuwa wakiisoma Qur'ani kwa kupitia kichwa, sio kwa kuishika, kwa kupitia kichwa, na wala alikuwa Mtume hawakatazi. Ukitaka hiyo darasa kwa urefu zaidi, nimeitoa katika msikiti fulani, fuatilia Abu Manahil, alafu utaangalia YouTube, TikTok, Facebook, zote hizo utapata. Je, mwanamke akiwa hedhini au kwenye damu ya uzazi anafaa kusoma Qur'ani? Kiufupi, anafaa kusoma Qur'ani. Na baadhi ya maulama wakasema kuna baadhi ya wanawake hedhi yao inakwenda muda mrefu, na kuna wale ambao damu yao ya uzazi inafahamika ni siku 40, sio? Sasa kwa kipindi chote kama hasomi Qur'an, kuna uwezekano wa kuisahau Qur'an. Tumeelewana? Na hii inapelekea wakati mwingine baadhi ya wanawake kuto kulifahamu hili, hata zile dua pamoja na adhkari na zile sura ambazo za kumsaidia yeye kumuhifadhi na majini hawa na mambo ambayo machafu machafu, hasomi, lengo akiwa eti ni mchafu yuko hedhini. Wakati huo majini wanatumia kama golden chance kuwaingia wanawake kama hao. Umenielewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo wafaa kusoma Qur'ani, ila hufai kuishika Qur'ani. Swali la pili hapa, kuna mama ameniuliza, je, siku ya Idi yafaa mwanamke kujipamba aende katika kiwanja cha Idi kwa ajili ya kwenda kuswali Idi? Kwa ufupi, haifai. Nitakupa mfano wa kitu kimoja tu katika mapambo ya mwanamke ambayo ni perfume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, ista'tarat, amejitia manukato au marashi au mafuta mazuri. Pia kuna zile nyudi. Nyudi ni winge, udi, si mnaujua ule udi ule wa Kimombasa Mombasa ule watiwa hapa, si tunaufahamu ule? Ukachukua baibui lako ukalifukiza, ama dera lako ukalifukiza, inahesabika ni kwenye manukato. Sasa mwanamke yoyote ambaye atajitia manukato ya aina hii, thumma marrat ala qaumin, kisha akapeta mbele za watu, liyajidu rihaha, waipate tu ile harufu ya manukato yake, fahia zania, mwanamke huyo amezini. Mwanamke huyo amezini. Sasa jiulize swali, wakati ule umejitia manukato, ulipotoka nyumbani mpaka umefika kwenye kiwanja cha Idi, umezini na watu wangapi? Siku moja Abu Huraira radhiallahu anhu alipishana na mwanamke ikiwa amejitia manukato. Abu Huraira ikabidi asimame, akamwambia yule mwanamke, irji'i waghtasili fa innaki zania, rudi ukaoge, hakika we umezini. Kwa hiyo kwa ufupi, mwanamke anatakiwa amrembeshe mume wake chumbani, wala sio nje ya nyumba yake. Sasa usije ukaniambia ustadhi, hauoni tutanuka vikwapa? Mtume alikuwa anayajua hayo na akayasema hayo. Kwa hiyo mtume ni bora wa kufuatwa kuliko we mwenye kuogopa kufanya nini? Kunuka kikwapa. Na ujue kwamba mtume alikuwa pia anachukia mwanamke kunuka kikwapa. Wakati mmoja anataka kumuoa mwanamke fulana, alimtuma mwanamke kwa ajili ya kwenda kumchunguza. Katika sifa alikuwa anatakiwa angaliwe yule mwanamke, akamwambia ebu mnuse kwenye makwapa yake, anukanukaje humu? Maana kuna wanawake shekhe akienua hivi utafikiri ni mtaro sijui wa wapi. Swali la tatu shekhe, nani ambaye alikuwa ameuliza swali la tatu? Naam, hebu nikumbushe swali lako. Naam.
Wanawake wanafaa kukaa
Aiwa, wanawake wanafaa kukaa itikafu msikitini, lakini kwa sharti mpaka ruhusa ya mume wake. Hufai kwenda kukaa itikafu msikitini kama huna ruhusa. Na tena itikafu yenyewe yafaa ukae na mume wako huko msikitini. Sijui kama wanielewa hapo, kwa sababu sio kila mwanamke anakwenda kwenye itikafu kweli. Kuna wengine wana itikafu yao. Alafu kuna kitu hapa tutofautishe. Katika hili kumi la mwisho kuna watu ambao wanakwenda kiamu laili msikitini wakiona ndo itikafu. Hiyo si itikafu, hiyo ni kiamu laili. Kwenye kumi la mwisho watu wanaswali msikitini. Itikafu alikuwa ni ile siku ya 20 ya kuamkia 21. Mtume alikuwa anahama kabisa nyumba zake, anakaa ndani ya nyumba ya Allah, hatoki mpaka ile siku mwezi unafanya nini? Unaonekana. Sasa jiulize wewe, itikafu hiyo ukishakaa siku 10 ndani ya msikiti, mume wako apikiwa na nani? Wanao wanapikiwa na nani? Kwa hiyo sasa labda ije, je, nafaa kusimama qiyamu laili ikiwa mimi siwezi kusoma Qur'ani vizuri, mume wangu hawezi kusoma Qur'ani vizuri, maana yake hawezi kuniswalisha ndani ya nyumba. Je, mimi kama mwanamke nafaa kuomba ruhusa kwenda qiyamu laili msikitini? Yafaa, lakini kwa sharti mume akikubaliana na hilo, na akikukataza mume hapati dhambi, ni haki yake. Usiseme una imani gani utoki msikitini khamsu salawat, waninyima na mimi siende qiyamu laili. Anajua kwa nini usiende qiyamu laili. Tumeelewana vizuri hapa eh? Naam. Nafikiri tumemaliza, ama kuna swali jingine? Wewe tena.
Ninaulizia katika siku ya kuswali salatu
Salatu liidi, naam.
ni suna, ukija utaswali suna tahiyatu na suna ama utaswali suna.
Oh. Vizuri. Kama itakuwa swala ya Idi inaswaliwa kiwanjani, hakuna rakaa mbili za sunna. Kama itakuwa inaswaliwa kiwanjani, hakuna rakaa mbili za sunna. Lakini lau kama itakuwa ni ndani ya msikiti, tahiyatul masjidi ipo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Kwamba pindi mnapoingia msikitini, idha dakhala ahadukumul masjida, aiwa, kwamba pindi mmoja wenu anapoingia msikitini, Aswali rakaa mbili kabla hajafanya nini? Kabla hajakaa, na hizo zinaitwa tahiyatul masjid, lakini kiwanjani hakuna. Tumeelewana vizuri hapo eh? Naam. Tumemaliza maswali, sio? Kuna mtu mwenye swali pengine? Naona kila mmoja afikiria kwenda kupika futari sasa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa